Vuta ni kuvute kati ya gavana wa Embu Martin Wambora na wabunge wanne wa kaunti hiyo haitafikia tamati hivi karibuni. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa vyoo vya umma eneo la Runyenjes Juma hii, Wambora ameapa kusitisha shughuli zozote za ukarabati wa barabara za kaunti na serikali ya taifa. Haya yanajiri baada ya baraza la magavana kutaka jukumu hili kupewa serikali za kaunti.
Barabara ya kutoka Muthatari kwenda Chicago inatengenezwa na over 60 million. Nimesema hiyo haitaendelea. Hii barabara zote nimetaja. Mimi niko Nairobi next week. Pesa iko na Ministry of Transport and itafanywa under the supervision of the governor of Embu County. Hata ikiwa ni KeRRA au KURA, sitakubali zifanywe bila kusimamiwa na governor wa Embu County.
Aidha, alidokeza kuwa amewasilisha barua kwenye Wizara ya Miundo Msingi kukabidhiwa hela zilizotengewa ukarabati wa barabara hizo, akidai kwa njia hii atazuia mbinu za wabunge anaodai wana njama ya kufilisi wananchi kupitia miradi ya barabara chini ya serikali ya taifa. Kwingineko, serikali inanuia kusitisha kandarasi iliyoipa kampuni ya Uchina ya CDIC kwa kuchelewesha ukarabati wa barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi. Akizungumza alipozuru sehemu ya barabara hiyo eneo la Maji ya Chumvi, katibu mkuu Wizara ya Miundo Msingi John Musonik alionyesha kughadhabishwa na hali kuwa ni asilimia 7 pekee ya barabara hiyo iliyotengenezwa huku muda ukiyoyoma. Alimtaka mwanakandarasi huyo kuweka bayana namna atakavyokamilisha sehemu kubwa ya barabara hiyo iliyosalia iwapo ataepuka kupokonywa kandarasi hiyo. Na hatimaye katika kaunti ya Isiolo, wakazi wameshusha pumzi baada ya ukarabati wa barabara ya kutoka Soko Mjinga kuelekea Kambi ya Juu kuanzishwa. Barabara hii imekuwa kero kuu kwa wakazi, hasa wakati wa msimu wa mvua kubwa. Kutokana na mafuriko msimu wa mvua ya El Nino, barabara haikupitika, hivyo basi kusitisha shughuli za uchukuzi katika eneo hilo. Eunice Omolo, QTV.